Ndugu mkuu wa wilaya, ndugu viongozi wa dini na dunia mlioko hapa, na kullu alhadhirin, kina baba na kina mama mlioko hapa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mufti. Mufti alinipigia simu akaniambia nataka uwe mgeni rasmi. Nikamwambia tahta amrak, niko chini ya amri yako. Mufti hawezi kuniambia jambo alafu nikamwambia haliwezekani. Mufti ni kiongozi wangu wa dini, Mufti ni kiongozi wa waumini, lakini Mufti sahibu wangu wa miaka mingi sana. Tunatembeleana, tunazungumza, tunashauriana. Kwa hiyo alipotoa pendekezo kwamba nije kuwa mgeni rasmi hapa, kwani nina hiari gani nyingine zaidi ya kumkubalia? Na akaniambia ataniandikia barua. Nikamwambia Mufti, huna haja kuniandikia barua, kauli yako ni mwaliko wa kutosha. Kwa hiyo Mufti, nimetekeleza matakwa yako, nimetekeleza amri yako kwa mmoja wa waumini wako, kwa sababu unatuongoza, na Mwenyezi Mungu akupe afya njema uweze kutuongoza vizuri. La pili, nichukue nafasi hii nimshukuru tena Mufti kwa kunipa heshima hii ya kuja kwenye shughuli hii ya ufunguzi wa msikiti ambao yeye mwenyewe alishiriki katika kuubuni, kuanzisha, kuchangia mpaka hapo ulipofika. Nakushukuru tena Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi kwa kutushirikisha sote hapa kuja kushiriki kwenye shughuli hii. Na wala isiwe shughuli hii tu, jambo lolote utakaloona unafaa kunishirikisha iko chini ya amri yako Sheikh, wakati wote. Nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa mkoa wa BAKWATA na katibu wake na baraza lake. Nimpongeze mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya hii na waumini wote kwa kazi kubwa mliofanya kujenga msikiti huu. Tumeingia mule ndani tumeuona msikiti mkubwa sana, lakini sio msikiti mkubwa tu, lakini hata eneo lililojengwa msikiti ina hakika kulikuwa na kazi kubwa sana iliyofanyika mpaka kiwanja ikawa kutoka kilima kuwa kiwanja. Hiyo haikuwa kazi ndogo, kufanya kazi kubwa na nzuri. Na mimi nimealikwa hapa kufanya kazi mbili. Kazi ya kwanza kufungua msikiti, kazi ya pili kuhimiza Waislamu wa Lushoto, wa Tanga mkoani, wa taifa kwa ujumla, ili waweze kuchangia msikiti huu. Na shekhe katika hotuba yake amesema kuniagiza kwamba nami nishikamane naye katika kuhakikisha kwamba msikiti huu watu wanachangia ili shughuli hii iweze kwenda vizuri. Nimwahidi mbele yenu kwamba nitashirikiana naye kuunga mkono juhudi zake alizozifanya mpaka hapo zilipofika ili kazi hii iweze kukamilika. Baadaye tutakuwa na nafasi ya kutoa michango, na hilo itakapofika wakati wake na mimi nitalizungumza. Niwapongeze Waislamu wote wa Lushoto kwa namna mlivyoshikamana. Bila mshikamano jambo hili lisingeweza kufanyika. Umoja wenu, mshikamano wenu, wakina baba na wakina mama, Waislamu, viongozi wa chama, viongozi wa serikali wametoa michango kwa njia mbalimbali kuhakikisha kwamba msikiti huu unafanikiwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote kwa namna mlivyoshirikiana kupata hati, kupata eneo mpaka mkajenga mpaka msikiti ukafika hapa ulipofika. Sheikh amesema kazi hii ni yetu sote, na ninyi ni mashahidi. Siku mlipokuwa mkianza kujenga huu msikiti, na hakika kuna watu walipata mashaka kama msikiti utakuwa, lakini ninyi wote ni mashahidi tena kwamba msikiti umeweza kujengwa, unapendeza. Ukiingia ndani unaona fahari kwamba msikiti kama huu umejengwa hapa Lushoto. Kuna miji mingi mikubwa ambayo haina msikiti kama huu, lakini kwa sababu ya juhudi zenu mmeweza kufanya kazi nzuri na kubwa kama hizi. La pili ambalo nataka nilisisitize, na Mufti na Sheikh Mkuu Daktari hapa amelizungumza kubwa, ni juu ya sisi waumini wa Kiislamu kuongeza juhudi ya kusoma, juhudi ya kusoma ilmu dunia pamoja na ilmu ya akhera. Ilmu ya akhera na hakika tunajitahidi, lakini na ilmu dunia vile vile. Sheikh amesisitiza hapa, Mufti, kwamba lazima na sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, tunasoma vizuri, tunafaulu vizuri, ili nasi tuweze kuchukua nafasi mbalimbali, sio tu katika serikali, lakini hata katika jumuiya za kimataifa. Wajibu huu wetu sote. Na la tatu nalotaka kulizungumza ni swala la maadili, swala la akhlaq, swala la kuwa na tabia njema. Tabia njema inatokana na mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, lakini tabia njema vile vile inatokana na malezi ya wazazi, ya walimu, ya mashehe, ya maustadhi ambao ndio wanaotulea. Jambo hili hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelisisitiza mara kadhaa juu ya kujenga taifa lenye maadili mazuri, taifa lenye umoja, taifa lenye watu wenye kupendana na kuheshimiana. Na haya kila mmoja katika nchi yetu ana wajibu wa kuchangia kufanikisha jambo hili. La mwisho ambalo ningependa kulizungumza, Sheikh na Mufti, ni kwamba kuna mpango wa kujenga shule ya sekondari, shule ya msingi. Ushauri wangu mimi, kila inapowezekana tujenge shule za ufundi badala ya shule za sekondari za masomo tu ya kawaida. Tatizo la shule za sekondari ni mbili. Kwanza, tuna shule nyingi sana za sekondari za serikali na tuna shule nyingi sana za msingi za serikali ambazo Watanzania wanasoma bila malipo. Ukijenga shule ukataka wazazi walipe, unaanza kupata tatizo. Mfano mzuri ninao mimi mwenyewe. Kuna jumuiya ya chama inaitwa Jumuiya ya Wazazi. Huko nyuma tulianzisha shule za wazazi za sekondari. Sasa hivi shule hizi zinapata tabu kupata wanafunzi kwa sababu wanafunzi wanatakiwa walipe. Sasa wanafunzi anajiuliza, kwa nini nilipe wakati naweza kwenda kwenye shule ya serikali ambayo haina malipo? Ila mwanafunzi akijua kuna shule ya ufundi inayofundisha uashi, ujenzi, inayofundisha useremala, inayofundisha umekaniki, inayofundisha udereva, inayofundisha ufundi umeme, atakuwa tayari kwenda kujifunza kwa malipo, kwa sababu anajua masomo atakayopata pale yatakuja kumpatia kazi ambayo itampa riziki. Masomo mengi tunazosoma kwenye shule za kawaida, zaidi ya cheti hakuna tunachokipata. Hata mdogo wangu Sheikh Hamisi alikuwaga na chuo chake na hakika bado kipo cha kompyuta. Ukienda pale ukasoma kompyuta, ukimaliza, uwezekano wa kupata ajira ukijua kompyuta ni rahisi kuliko kumaliza form 6 au ukamaliza form 4 ukawa na shahada. Hata wakati mwingine ukimaliza chuo kikuu ukawa umesoma nadharia ukachukua shahada yako, unaweza ukazunguka sana usipate kazi. Lakini ukijua taaluma ya kutumia mikono yako, hata usipoajiriwa unaweza ukajiajiri mwenyewe. Ukiwa fundi, hata usipoajiriwa anaweza kukuajiri mtu ukapata riziki yako ya kila siku. Na Sheikh mkuu hapa Mufti amesema kwamba kila mtu ajitahidi kutafuta riziki yake kwa jasho lake, kwa nguvu yake. Hilo linalowezekana kama una taaluma. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa nasaha, kutoa ushauri kwa BAKWATA, kila tutakapoweza kujenga vyuo vya ufundi. Na hata sasa hivi serikali yetu imeanza kufikiria tutoke kwenye nadharia, tuhimize ujenzi wa vyuo vya ufundi ili vijana wetu wengi wawe na taaluma ya mikono na sio taaluma tu ya kichwa na taaluma ya kusema na kuandika. Tuwe na taaluma ya kutumia mikono yetu. Tuwe na taaluma ya mkono, uwezekano wa kupata riziki kwa kutumia mkono wako. Fursa ni nyingi, hapana zaidi. Kwa hiyo hata shule tunayofikiria kujenga hapa Lushoto na sehemu zingine, iwe ya msingi iwe ya sekondari, ilenge kwenye kuwafundisha vijana wetu taaluma za mikono. Kwa kufanya hivyo, tutawasaidia kutengeneza ajira, kujiajiri wenyewe au kuajiriwa. Kwa sababu mtu ukienda kumwomba kazi atakwambia unajua nini? Mwambie mimi ni fundi. Kwa nini? Najua kujenga. Atakwambia twende ukanijengee. Lakini ukimwambia nimemaliza form 6, nimesoma siasa, nimesoma saikolojia, atakwambia kwa kweli kazi ya kukupa sina. Kwa hiyo ni muhimu kuwaweka mkazo shule zetu zote, hata zile tulizonazo, kama tunaweza kuzibadilisha, tukapeleka vifaa ili vijana wetu waweze kujifunza. Kwa kumalizia, nichukue nafasi hii kuwapongeza tena ninyi wote viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya, viongozi wa jumuiya yetu ya Islam wakiongozwa na mufti na mwenyekiti wa baraza, kuja kuhudhuria sherehe hii. Mmechukua nafasi yenu kuja kushirikiana na Waislamu wa Lushoto. Nashukuru viongozi wa chama wakiongozwa na katibu wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa wilaya. Nimshukuru mbunge kutoka bungeni kuja kuhudhuria jambo hili. Nadhani ni kufanya jambo jema na tunakushukuru sana. Na niwashukuru wote wengine ambao mmechukua muda wenu kuja kuhudhuria jambo hili. Baada ya kufika hapa, nadhani sasa tuendelee na shughuli nyingine ya pili. Tumeshafungua msikiti, kazi iliyobaki ya pili ni kazi ya harambee ambayo ni muhimu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu, nakushukuru sana. Basi labda nirudisha hadhara hii kwa huyo atakayeendesha shughuli ya harambee. Mufti ametoa agizo kwangu, ameniambia mimi mwenyewe nichangie. Mufti amesema nina marafiki, ni kweli. Mufti amesema nina watu wengi ninaowafahamu, ni kweli. Na mimi nitakachofanya kutoka kwa mufti, nitamwomba orodha ya mahitaji ya msikiti huu ili na mimi nizunguke Nimwambie kila mtu orodha hii hapa, chagua unachangia nini, alafu nimkabidhi mufti na shehe mkuu ili na yeye awasilishe kwenu. Mimi mahala pangu pa kuwasilisha ni kwa aliyenituma, kwa aliyenialika na kwa aliyenileta hapa, ambaye ni kiongozi wetu katika imani yetu ya Kiislamu. Lakini labda kwa kuanzia, mimi mwenyewe nitatoa mifuko 300 ya simenti. Baada ya kutoa hii mifuko 300 ya simenti ni ya kuanzia tu, lakini mtakaponipa orodha ya mahitaji ya kumalizia huu msikiti, basi nitaichukua kutoka kwa mufti na shehe, alafu kila nitakachopata nitakiwasilisha kwa mkubwa wangu wa imani, nimwambie kazi bado inaendelea. Kama tunavyosema kazi inaendelea, lakini na huku vile vile kazi iendelee ya ujenzi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuweze kumalisha hiyo mikado. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.